Karibu sana mtazamaji wa Mashushi TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni Novemba 23, tarehe 23 mwezi wa 11, siku ya Alhamisi. Karibu sana, kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi, anza kubonyeza neno la subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupata taarifa zetu kila wakati. E bana, taarifa imeweza kutolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ambapo imeweza kutoa taarifa ya kuweza kuifungia klabu ya Wekundu wa Msimbazi ni Simba Sports Club, ambapo imezuiwa kufungiwa kusajili kwa madai ya kuweza kudaiwa kiasi fulani hivi cha fedha na mchezaji wao wa zamani ambao ni raia kutoka Senegali. Huyu ni Pape Ousmane Sakho, ambapo FIFA pamoja na TFF wameweza kushirikiana kwa wakati mmoja kuweza kuifungia ama kubandi Simba katika swala zima la usajili. Na kwa taarifa iliyotolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ni klabu ya Simba ya Ligi Kuu ya NBC Tanzania Bara, Simba imefungiwa kusajili mpaka itakapolipa madai ya klabu ya Teungueth ya Senegal kuhusu mchezaji Pape Ousmane Sakho. Uamuzi huo umefanywa na Shirikisho la Kimataifa la Mpira wa Miguu Duniani FIFA baada ya klabu hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho. Lakini kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa anachezea timu ya Quevilly Rouen ya Metropole kule nchini Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo imefungua kesi huko FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho, ambapo Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipoteuliwa ama ulipotolewa, lakini haikufanya hivyo, ama klabu ya Simba haikufanya hivyo. Wakati FIFA imefungia klabu hiyo kufanya uhamisho wa wachezaji wa kimataifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF limeifungia Simba kufanya uhamisho wa wachezaji wa ndani. TFF inazikumbusha klabu kuheshimu sheria, kanuni na taratibu za mpira wa miguu ili kuepuka adhabu mbalimbali ikiwemo kufungiwa kusajili wachezaji. Imetolewa na afisa habari na mawasiliano wa TFF Clifford Mario Ndimbo leo tarehe 23 Novemba mwaka 2023, ikiwa ni siku ya Alhamisi hiyo ya tarehe 23 mwaka 2023. Ni taarifa hiyo kutoka Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, huku ikiweza kuungana na pamoja na FIFA wameweza kuipigia bandi klabu ya Simba kuweza kufanya usajili ule wa ndani. Ni kutokana na kile ambacho kimeweza kutolewa mara baada ya klabu ya Pape Ousmane Sakho ambayo ni klabu ya Teungueth ya kule ya Senegali, ambapo Pape Ousmane Sakho alitokea huko, na uamuzi huo umefanya Shirikisho la Mpira wa Miguu Duniani FIFA baada ya klabu ya hiyo kushinda kesi ya madai dhidi ya Simba kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho. Kabla ya kujiunga na Simba, Sakho ambaye hivi sasa najua kwamba anacheza timu ya Quevilly Rouen Metropole kule nchini Ufaransa alikuwa mchezaji wa Simba. Klabu hiyo ilifungua kesi ya FIFA dhidi ya Simba ikidai sehemu ya malipo kutokana na mauzo ya Pape Ousmane Sakho, ambapo Simba ilitakiwa iwe imetekeleza uamuzi huo ndani ya siku 45 tangu ulipotolewa, lakini hawakuifanya hivyo. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa hivi sasa na Shirikisho la Mpira Miguu Tanzania TFF, huku pia ikiweza pia na FIFA wakitoa agizo hilo, huku TFF pia wakitekeleza agizo hilo ambalo limeweza kutolewa na Shirikisho la Mpira Miguu Duniani FIFA. Mimi mwanamichezo wako la watu Super Defender Reporter Mash TV official Moto Msana kule Instagram, nenda na patikana moja la official Moto Msana kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok, kote huko nenda tunapatikana moja la Mashushi underscore TV. This is Mashushi TV, the brand of East Africa.